Tuzame kwa Tubonge asubuhi ya leo haraka upesi, na hii ya leo bana inahusika na masuala yetu ya Valentine. Kuna statistic ambayo imetoka inasema ya kwamba kufikia saa hii a lot of ladies are very very willing and ready to date, kuingia katika mahusiano, but be very careful, inaweza kuwa ni mahusiano ya tenda fupi, ya contract.
Ya contract.
Chapa ni kuchapie, chapa ni kuchapie. Hapa Maisha Asubuhi.
Kuna jamaa alikuwa ananiambia kwamba tujichunge kama wanaume. Kufikia sasa kina dada wako readily available kudetiwa, readily available kudekezwa, yote 9 10 waki Valentine. Maana kina dada wanajua kwamba Valentine kuna gift za bure na dina za bure. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba tukue makini. Mtoto yote ya kike akianza kuchekea chekea kutolea meno, be careful. The Valentine virus is here.
Sasa ni kwamba anakusmailia vile ndio apate maua, apate mtu wa Valentino.
Kumbe kina dada wao wakuanga na ile pressure on Valentine's Day. I didn't know kwamba wanakuanga na ile pressure kwamba mwenzake ameletewa maua hajaletewa. So wanakuanga na hiyo pressure kumbe, by the way.
Ipo by the way, na it's normal sana. Hata ukiangalia pale shuleni wakati wa success cards zikitumwa, wenzako akitumiwa, wakati hujatumiwa, mwenzako amevisitiwa, wewe hujavisitiwa.
Wewe hujavisitiwa.
Ama hata mgonjwa hospitalini wenzako ametembelewa tembelewa, Inakupoteza ile matumaini sana.
Wewe hujatembelewa wewe. Ndio.
So ataona na miaka hii ya mitandao mwenzako ameposti hiki, ameposti, ameenda huku, amepelekwa huku, ameletewa hiki. Wewe kama una kapa kidogo inakufanya am I not a full woman?
Ndio.
Am I not complete? Ama mimi sio mrembo mbona? Ama huyu wangu kwani akoje, mbona nifanyie hiki? Kweli ipo ile pressure. So right now they are willing na wako so friendly.
Very friendly.
Hawataki arguments hapa na hapa.
Me, I can show you on my phone right now.
Yes.
Tunavyoongea na wewe. Number of messages ambazo nimepokea sasa hii. Hi.
Ndio.
Nimeingia 6:58 in the morning.
Okay.
Hi ya kwanza imeingia pale.
Ndio.
Ujumbe wa pili wa mdada imeingia pale 7:38 in the morning pale. Alafu kulikuwa na huyu ambaye aliniamsha asubuhi akaniambia, bwana, I wishing you a very beautiful day in your show.
Wote ni ma baby baby.
Baby, na sio kawaida yao.
Ah.
Lakini ukiangalia siku zinaenda.
Ah. Basi wewe naye wanne tayari siku moja hao. Ah, kaka wewe. Kaka wewe maraya. Hey, wewe ndio wale ambao mtaenda kama Wajaluo, nifungie maua sita kando kando.
Nifungie sita kando kando kwa mafungu.
But all in all, unajua hiyo it's a pressure for a day only.
Ndio.
So mwanadada jamani, isikufanye yani kwamba wewe jamani hii Valentine chocolate isikufanye Christmas ukuwe huyu ya breastfeeding. Si ndio? Chunga sana. Juu unaweza kunyonyesha tu sababu ya chocolate Ukue Christmas wenzako tunararua makuku na manini pale.
sababu ya chocolate, tuna maua ya 50 tu yani. Bwana, Ndio.
Wewe uambiwe ulifanywa CS.
Bwana,
Hauwezi kidogo pumzika.
Uwezi piga mvinyo.
Si ndio?
Bado kuna uziuzi.
Kwa sababu ya chocolate.
Imagine.
Maana wa kitambo walikuwa wanawekwa mimba na chips na soda.
Angalia.
Lakini wa sasa hivi chocolate na maua.
Na ndani ishaingia.
Mshawi kwa ujauzito. Chunga.